Naam, asante sana. Tunaendelea na mazungumzo yetu hapa, mipangilio ya miji. Tuna masuala ya kizushi kidogo, pengine yatakera wengine, lakini lazima tuyazungumzie kwa utaalamu na kwa ujumla kuhusiana na mipangilio ya miji. Tumezungumzia masuala ya uchukuzi na sehemu za kuegesha magari, haswa magari ya uchukuzi wa umma. Jijini Nairobi nafikiri wengi wameweza kushuhudia wanaokuja, wanaokaribia na kadhalika. Kuna maeneo mengi ambayo magari yameegeshwa na saa nyingine huwa pengine hayaleti taswira nzuri. Lakini mbali na hayo utakuta kwamba kila mahali ambapo angalau kuna sehemu ya kuegesha magari ambapo wenye magari ya uchukuzi wanabebea abiria ama kushukisha abiria, utakuta pale pale pana soko. Sasa sijui kama ni utaratibu ambao ni mazoea ama ni utaratibu ulianza na mtu mmoja kuweka kibanda chake, mtu wa pili, mtu wa tatu, kwa sababu siamini kwamba kuna mpangilio wote wa jiji lolote lile, iwe ni kaunti, kwamba inaashiria kwamba panapokuwa na sehemu ya uchukuzi lazima pawe na soko, lazima palianzia mtu namna hiyo namna hiyo. Sasa ndio swala ambalo najua ni la kizushi, lakini tupe mtazamo wako Waziri Gatuna, kwa sababu unatokea sehemu ya kaunti moja kwa moja, unazungumzia masuala ya ardhi ya mipangilio. Kuna sheria ambazo angalau zinaweza kuondoa huu mwingiliano kwamba lazima sehemu ya uchukuzi iwe na soko ili kupunguza angalau moja idadi ya watu na pia kuwapa nafasi ya kufanya shughuli za upanuzi na kutoa huduma bora
Asante sana kwa swali hilo Bwana Nimrod. Ningependa kurudi tu nyuma kidogo ama kuonyesha vile labda soko ama miji inaanza. Ukiangalia katika barabara zetu mahali popote, chukulia hata kama Thika Road, mahali popote ambapo kuna a bump, magari yanataka kwenda polepole, unapata wachuuzi wanaanza kukua hapo. Kwa mahala towns nyingi sana kulikuwa na jambo kama hilo, ama unapata mahali kunakuwa na mikutano ya barabara kadhaa, mahali kuna makutano. Kwa hivyo mahali watu wanaenda wanapatana wakiwa wengi, maneno ya biashara yanaanza polepole. Kwa hivyo katika mipangilio unapata vitu vingine vinaanza kabla mipangilio ianze, lakini kwa mipango ambayo tunaona ni mizuri ama inafaa kufuatiliwa katika counties ni kuwa mnahitaji kukuwa na watu wanaweza kusonga vizuri katika miji yenu na mahali ambapo mnaweza kuweka soko kwa wakati na sana sana soko ambazo zinapatikana katika miji ni muhimu sana kuweza kuiweka mahali ambapo ni kando kidogo kama inawezekana, kando ya miji. Alafu kutoka hapo mnaweza kuwashughulikia ili waweze kupata, kwa sababu sokoni watu wanaenda kuchukua ama kupeleka vitu, kutafuta mahali ambapo mnaweza kuwafikisha.
na kuondoka. Naam. Swala zuri hilo, maanake kuna wengi wamekuwa wakitoa ubishi kwamba ukiondoa soko ama uondoe sehemu ya kuegesha magari mjini itakuwa ni kuumiza ama kuathiri wananchi kwa sababu wanatembea muda mrefu. Nafahamu mimi sio Kenya tu, barani Afrika kila mtu anatembea muda mrefu. Hata kwa siku moja, ikiwa unasema unatoka hapa kwenda mjini ama kwenda kufanya shughuli nyingine, unatembea kwa muda mrefu. Kwa hivyo sidhani kama itakuwa ni jambo la halali mtu kusema kwamba ukiondoa sehemu ya kuegeshea magari kutoka katikati mwa mji basi wananchi watateseka kwa kutembea mwendo mrefu. Kwa nini nasema hivyo? Nichukulie mfano wa kaunti kama Trans Nzoia. Kuna gavana ambaye ameweka steni ya basi na kwa mtazamo wake akaona pembezoni vile vile ajenge soko lingine kubwa. Sasa tatizo la mpangilio kama ule ni kwamba kwanza unaongeza msongamano wa watu. Pili, unafanya huduma ambazo utakazotoa hata kama ni finyu. Kwa mfano, ikiwa hakuna maji mengi katika ile sehemu, itakuwa ni maji ambayo hayatoshelezi watu wote. Kwa hivyo kama ni huduma za choo, huduma za maji ya kutumia kuoshea mikono, kunywa na kadhalika, inakuwa vigumu. Pili, unapoweka soko karibu na steni ya basi, ina maana kwamba utaongeza idadi ya magari ya uchukuzi na vile vile hata bodaboda. Kwa hivyo utakuta msongamano pale unakuwa ni mwingi kila siku. Ina maana kwamba hata kama biashara zinafanyika, kuna wale ambao kero iliyoko pale inawaathiri kwa njia moja au nyingine. Sijui kama tunafahamiana hapo. Mhandisi.
Yeah. Kwa kweli Nimrod, hii yote ni mpangilio na tunahitaji tumakinike kuwa na mipangilio. Mwenzangu ameongelea juu ya mass transport ama ile kusafirisha halaiki ya watu. Si mimi niko na gari yangu hapa, gari yangu mwingine hapo, tunajaza gari zote na kuna kwa ile traffic jam ama msongamano wa magari. Ile kutengeneza soko mahali kwingine Kama inatengenezwa kupitia kwa njia ya mpangilio, wale urban planners ama wanaopanga miji wamefikiria, wamezone, watafikiria mpaka hata vile wataweza kusafirisha watu kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine. Na ndio tunataka kuwahimiza especially county governments, hii mpangilio ikue. Tusiweke watu hapa kwa hii ni soko, tuweke watu hapa hii ni terminus, matatu terminus, bila kufikiria, kwa sababu watu wenyewe watajijazia, wataleta shughuli zingine pale, and then watacause ile inaitwa friction na itakuwa it is not working. Pia tunafaa tusikize wataalam. Tusiamke leo kama mimi ni governor niseme nitafanya hivi. Tumeona hapa Nairobi, nitaweka hii hapa. Wataalamu wanasemaje? Tumeangalia kwa undani Railway City, tumeangalia proposals zingine zimekuja na tukatoa mawaidha kama sisi wataalamu, kwa sababu tuko na transportation planners wanafikiria transportation, wenye ni wahandisi. Tusikize maoni, tuweze kupanga miji kwa utaratibu na kwa utaalamu, kwa sababu kama tutafuata tu hisia za kisiasa, unasikiza watu kwa sababu walikupigia kura, utatengeneza vitu. Mwenye atakuja after you, mwenye atakuja ukishatoka mamlakani, atakuja ulize nini huyu alikuwa anafanya. Sasa ndiye ataanza kubomoa na kuharibu. Kwa hivyo tukisikiza wataalam, na najua counties wako na ile inaitwa County Integrated Development Plans. Kukuwe kuna special plans. Kwa ndio ukuwe kuna mpango wa 10 years, mpango wa miaka 10, mpango wa miaka 5, na tukue na ile nidhamu ya kufuatilia. Si mimi nakuja naharibu ile mwenzangu alitengeneza. Tusikize wataalamu, tutengeneze. Kama tunatengeneza soko hapa, tumefikiria itahusianaje na barabara, itahusianaje na kusafirisha halaiki ya watu wenye watatoka Central Business District kukuja kwa shopping na watarudi aje. Nimetembea miji kadhaa, Melbourne, Prague, miji. Na hii kufikiria ni mzuri kwa sababu utafikiria kusafirisha halaiki ya watu ukiwatoa kwa sehemu fulani kwa sehemu mpaka sehemu nyingine kulingana na mpangilio.
Nashukuru umezungumzia swala hilo la mpango. Je, inakushangaza kwamba miaka nafikiri zaidi ya 10 sasa eneo la liloko Westlands hapa jijini Nairobi, mzunguko wa Westlands kwa mfano, kwamba imetatiza mawazo ama fikra
Sikiza. Na itaendelea kutusumbua. Lakini tumeona expressway imekuja na wenye wako na hela wanapita juu, wanaacha wengine chini.
wanaitumia.
Expressway imekuja ikatengeneza flooding huku chini bila mpangilio.
Sasa hiyo ni kumaanisha kwamba hakuna nia
Hiyo ni ile tunasema kukosa mpangilio. Nakwambia vile tumejadiliana kama wahandisi, Westlands imekuwa chaos, ile inaitwa purukushani. Kulikuwa na hiyo roundabout, mzunguko, tumefunga. Tumecreate terminus. Matatu zinakuja zinasimama, zinabebea pale kwa barabara.
pale pale. Naam.
Wewe unakuja na gari yako ya kibinafsi, umeshikwa. Hiyo ndio tunaita ile total confusion ama ile purukushani kabisa. Kutatua hii lazima tukue ile sober thinking, tukubaliane kuna shida, tuweze kupata wale wataalamu wa transportation planning ama wanatengeneza hiyo transportation, mipango ya transportation, waweze kukuja pale tujue nini tutavunja na nini tutaharibu, kwa sababu kila mtu anaona kuna shida. Shida ni kutatua hiyo shida.
Naam, asante sana kwa wazo hilo. Nitakuja kwako nipe jibu hili. Bwana Kang'au, mbali na kuzungumzia miji mikuu, kuna kama alivyozungumzia Waziri Gatuna kutoka Murang'a, ni kwamba kuna sehemu ambazo sasa zimekuwa kama manispaa na ni sehemu ambazo pia zimesahaulika, kwamba serikali za kaunti zinafikiria tu pale palipo na makao ya kaunti, pale ndio panahitajika maendeleo na upanuzi. Nitumie mfano huu. Ukitokea sehemu za Trans Nzoia kuna mji mdogo ambao unafahamika kama Matunda, sijui kama mshawahi kufika.
Nafahamu Matunda Bay.
Ukitokea sehemu za Uasin Gishu kuna mji mwingine mdogo unaofahamika kama Moi's Bridge.
Moi's Bridge kweli.
Sasa ile ni miji ambayo imekuwa na biashara chungu nzima, ni sehemu ambapo biashara na watu wanapita pale karibu kila siku, lakini ile miji haikui, haipanuki wala haipendezi tena.
Hata kwa mtazamo, kwa sababu ni miji ambayo ilianza miaka ya nyuma, nafikiri miaka ya 70 kama sikukosea, lakini mpaka leo ukipita iko vile vile, na ni hivyo hivyo katika barabara zetu kutokea Nairobi kuelekea Thika kuelekea wapi, kwamba kuna miji hapa katikati ambayo kwa njia moja au nyingine ziko chini ya serikali za kaunti, lakini hazijapewa umuhimu wote katika mpangilio, katika upanuzi na vitu kadhalika. Nipe wazo lako kuhusiana na hilo Bwana Kang'au.
Asante sana Nimrod. Sasa tumekuja kwa sekta yangu ya mijengo. Ukweli wa mambo ni kwamba tumekuwa tukijenga manyumba zetu vile ilikuwa inajengwa miaka ya 20 ya 30, lakini ufanyibiashara umeendelea, kumekuja magari iko na power windows, automatic transmission, lakini mijengo inabaki vile vile.
Teknolojia,
Unapata wafanyibiashara
mwanzo mijengo na miundo msingi pia kwa ujumla.
kwa ujumla, unapata wafanyibiashara ambao ni wekezaji wako na shida ya vile watajenga. Ukweli wa mambo ni kujenga nyumba ile inaitwa nyumba ya mawe, lazima uweke foundation kubwa, ununue mawe, utafute.
Naam.
So unapata biashara inakuwa kwa level ambayo ni kubwa kushinda mijengo. Ndio unapata watu wanajenga shanties, wanajenga mabati so kwa sisi ndio tumekuja kwa sekta ingine ambayo tunasema hata ni vizuri, hata serikali imekuwa ikiongea na it is good, serikali imeleta intervention ya affordable housing, lakini we cannot do, hatuwezi fanya vitu mpya kwa procedure ya kitambo.
Naam, naam.
Njia mzee.
So siku hizi juzi tumeona nyumba imejengwa Eldoret na siku 7. Hakuna mfanyibiashara kama Moi's Bridge ambaye hangependa kujenga duka yake haraka.
Naam.
Ndio sasa tumekuja hata kwa kampuni yangu ambayo inaitwa Housing Innovations Africa, tunaleta mijengo ingine ya kisiku hizi ambayo tunaweza kuleta mijengo ingine ya kisiku hizi ambayo tunaweza kujenga haraka kwa bei kidogo.
Kisasa. Kisasa. Naam. Naam.
Na pia kuna swala la mwisho ambayo nilikuwa hata nimeuliza waziri. Kwa sisi wa Afrika, definition yetu ya nyumba ambayo tulitolewa kwa mkoloni, nyumba inasemekana ni nyumba ambayo iko na ukuta 4, iko na jikoni na iko na choo ndani.
Mlango basi,
Sisi wengi wetu wale wametoka mashambani, ilikuwa mnakaa nyinyi nyote kwa nyumba, jikoni iko nje na choo iko nje. Unapata kwa serikali zetu, kwa Nairobi County, serikali zetu za miji, ukijenga nyumba ambayo haina choo ndani ni illegal structure. Wakenya wengi more than 80% wanakaa kwa vijiji, hata kwa magorofa, wanakaa kwa nyumba single rooms na choo ziko mbali. Hizo nyumba zote they are illegal kwa serikali zetu. Ndio hata mimi nimesema kivyangu kibinafsi tutaendea tuongee na serikali juu Wakenya wanahitaji kuishi kwa kitu inaitwa dignity.
ndio muweze kunjua.
Lakini unaambia mtu unless ujenge nyumba ukuta 4 na uko na choo ndani, hiyo ndio nyumba.
Ndio, okay.
Hiyo ni vitu tuliinherit kutoka kwa koloni.
Na bado tunaendeleza.
Hata kwa nyumba yako vijana wako na watoto wanashare hizo bafu na jikoni.
Asante. Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Nime divert kidogo.
Mhandisi Shammah Kiteme na vile vile Bwana Kang'au Kega na James Gatuna. Pengine nifahamu tu kwamba tutakuwa baadaye tunavuka mipaka tuelekee katika kaunti ya Homa Bay. Kuna kongamano la kimataifa kuhusiana na uwekezaji katika kaunti inayoongozwa na Gladys Wanga. Rais William Ruto akitarajiwa kuwa mgeni wa heshima katika kongamano hilo ambalo lina siku mbili, linaanza leo hadi hapo kesho tarehe 28 na pengine pia vile vile tarehe 29 kama sikukosea. Kwa hivyo tutakuwa tunaelekea moja kwa moja, lakini bado naambiwa tuna dakika kadhaa tunaweza kumalizia, maanake mazungumzo bado yanakuwa sawa. Nafikiri fafanua zaidi pale alipoachia Bwana Kang'au kuhusiana na hii miji ambayo iko kando kidogo na makao makuu kwa mfano ya kaunti. Nani sasa anastahili kuiangazia ile miji? Kwa sababu utaangalia kwa sasa hivi serikali za kaunti hazina fedha. Sasa itabidi basi mtafute uwekezaji pia. Je, kuna njia za kutafuta uwekezaji wa humu nchini au hata wa nje, ili katika masuala ya mipangilio isionekane tu ni mipangilio ambayo inafanyika katika makao makuu ya kaunti, bali hata sehemu ambazo ziko ni miji lakini iko nje ya makao makuu.
Asante sana kwa jambo hilo. Ni jambo ambalo linasumbua counties nyingi, na Njia moja ambayo tunajaribu kufuatilia ni kuna ile sheria ambayo inasimamia miji inaitwa Urban Areas and Cities Planning Act, na inasaidia kuweza kufafanua ukisema hii ni city ama hii ni town, inaweza kutoa zile parameters ambazo zinaweza kuonyesha ukubwa ama udogo wa town ama municipalities. Kwa hivyo tukitumia hii sheria tunaweza kuchukua zile boundaries ambazo ziko karibu na hii miji midogo midogo kuweza collect, kwa sababu ile parameter ambayo ni kubwa sana ni watu wangapi wako hapo, mnapeleka services kwa watu wangapi. Kwa hivyo mkifika katika mahali unaweza kufikisha kudefine hilo area ilikuwa either ni jiji ama ni a municipality. Katika serikali kuu kuna mipango miwili mikubwa ambayo imekuwa ikisaidia kuweza kuleta hela, kuweza kuleta miundo misingi katika hii area. Moja inaitwa KUSIP, inaitwa Kenya Urban Support Program. Imekuwa ikisaidia sana zile municipalities ama towns kidogo kidogo kuweza kuleta zile amenities ambazo zinahitajika, na inaleta infrastructure kuweza kutengeneza na kuimarisha miundo misingi katika hizi towns ndogo ndogo. Kuna nyingine pia ambayo sasa inaenda mahali watu wanaishi ama informal settlements, inaitwa KISIP ambayo ni Kenya Informal Settlements Support Program. Hizi ni programs mbili ambazo tukiwa kama county tunashirikiana na serikali kuu tunaona mahali ambapo na zile needs ambazo ziko, sababu zile hela ambazo ziko katika county hamtaweza kuwekeza kila mahali, lakini mkiingia katika partnership na hizi fundings ambazo zinafanywa zingine na World Bank, mnaweza kuchukua zile projects ambazo zinakuwa na the biggest impact na mnaweza kuzifuatilia ndio ziweze kuleta maendeleo katika hizi towns ambazo ni ndogo ndogo kidogo.
Kuzianzisha. Naam, asante sana. Lakini kwa bahati mbaya tuzungumzie uchumi wa taifa ulivyo kwa sasa hivi na pendekezo ambalo limetokea kwa sasa hivi linajadiliwa katika kamati ya bunge ya bajeti ni kwamba kuna pendekezo la kupunguza mgao wa fedha kutoka shilingi bilioni 424 ambazo zilikuwa zinakwenda kwa kaunti zote 47 hadi shilingi bilioni 391. Najua Waziri Gatuna akiwa hapa moja kwa moja hilo linamsononesha. Sasa tueleze, kwa kutoa fedha kadhaa na kuzipunguza kutoka serikali za kaunti, huoni basi zitakuwa na kaunti zitakuwa na changamoto kama hizo, kwa sababu kutakuwa na sehemu ambazo hazitapata kuona maendeleo ama upanuzi wa miji. Zungumzia swala hili.
Hiyo ni kweli, tunakubaliana hiyo kupunguza mgao si mzuri, kwa sababu ukifanya ugatuzi rasilimali zinafaa zifuate ile ugatuzi, na tumeona ugatuzi venye imebadilisha hii nchi. Tunakubaliana the genius of 2010 constitution ni hii ugatuzi imebadilisha. Umeona mahali kama hawajaiona lami na wanaona lami. Umeona mpangilio kutengeneza barabara kutoka Lamu kupitia Isiolo, hiyo sehemu yote ya Northeastern yenye ilikuwa kama imesahaulika imeanza sasa kukua developed na maendeleo imeanza kuonekana. Kwa maoni yangu, inafaa tuzingatie kwamba tumefanya ugatuzi, na tukishafanya ugatuzi, rasilimali na the resources zifuate, kwa sababu tumeona those governors wenye wao magavana wenye wanajitahidi kuhudumia wananchi, tumeona mabadiliko, pesa zimeenda mashinani, tumeona maendeleo yameanza kuinuka kutoka kwa several centers in counties. Kwa kijiji unaona mpaka a rift kwa river yenye haikuwa kwa mto yenye haikuwa. Kwa hivyo sioni ni jambo mzuri sana kuendelea kukataza counties zile resources, kwa sababu wanahitaji, na tumeona vile zinasaidia watu. Tumeona viwanda zikichipuka Makueni, Kitui, tumeona viwanda, tumeona kazi nzuri ya Homa Bay, na tumeona hiyo kuchangamka wenye kumekuja kwa counties, na tunataka counties zikuwe na resources. Lakini hata hivyo tuweze kuziba hili pengo la ufisadi. Tumeona ufisadi umekuja, tumeona watu wanakuja wanafanya ubadhirifu wa pesa, lakini Tumeona pia counties kama Makueni, hospitali zinajengwa kwa uaminifu, kwa uadilifu, na hiyo ndio tunataka tuone kama kila county government inamakinika kuletea wananchi maendeleo na zile pesa watapatiwa.
Naam. Bwana Kang'au, unajua umezungumzia kwamba hatua ya shirika lenu la kuweza kuwasiliana na serikali za kaunti tofauti katika kuwasaidia katika mipango ya ujenzi. Je, mnahisi pia katika mikutano kama hii kutakuwa na umuhimu wa kuzungumzia ubadhirifu wa fedha kama alivyozungumzia mhandisi, kwamba kuna miradi mingine ambayo haikustahili kuanzishwa kikando kando katika kaunti, hasa kaunti ambazo zimepakana, zina mpaka mmoja? Chukulia mfano wa kaunti ambazo zinakaribiana, zina ukosefu wa ardhi ya kutosha, na nazungumzia kaunti kwa mfano ya Kisii na kaunti ya Nyamira ambazo zina uchache sana wa ardhi. Ni kaunti ambazo ardhi kubwa imeshagawanywa kwa familia na jamii, lakini utakuta zile serikali za kaunti viwanja vilivyosalia vidogo vya kufanyia pengine shughuli nyingine muhimu vinatumika katika ujenzi wa miradi ambao pengine haina athari, na nazungumzia positive effect ya moja kwa moja.
Kweli.
Je, unahisi kwamba kutakuwa na umuhimu pia kuweza kuelekeza au kushauri kaunti kwamba katika miradi ambayo mnaweza kushirikiana kuitengeza pamoja, muitengeze pamoja sehemu za mpakani ama katika kaunti moja, mradi tu watu wanaweza kuitumia kwa njia ambayo inaweza kuwafaa?
Asante sana Nimrod. Hiyo usaidizi ambao tunataka kupeleka kwa serikali zetu za kaunti, ya kwanza ni kuwasaidia kufanya their development plans, kwa sababu ukweli wa mambo ni wanasiasa wanaajibika kwanza kwa wale waliwapigia kura. Unapata saa ingine governor ameingia na ako na vitu mingi sana ya kufanya, na kuna ile ya maana ambayo ni prioritization. Kuna zile project ambazo ni za kusaidia wananchi, kuna zile zingine za self actualization, kisa na maanani nyumba ya governor, ofisi ya governor. Lakini unapata hiyo ushawishi ni kitu ambayo saa ingine tukikaa tuongee nao tutawasaidia kiasi waone. Ukianza for example, ukisema kwa miaka 5 tuanze kujenga hospitali ya ghorofa 6, ukweli wa mambo itakuwa ngumu sana kuanzisha hiyo project na kumaliza kwa muda wa hiyo miaka 5. Ndio tuna tena hata tukienda kwa counties tunawapatia advice, afadhali tufanye hizo project kidogo kidogo kila mahali, as opposed to hii project kubwa iko mahali moja ambayo haitaisha.
Kubwa
Unaona kisa ilikuwa sijui ni kaunti ya Kakamega walianza project haikaisha, hata imechukuliwa na national government. So tukienda kwao tunakaa kwa hiyo wakati ambao tunafanya hiyo county development plan na tunashawishi kwa ile uwezo, wakitusikiza ni sawa, lakini afadhali kuwa tumeongea na tumewasaidia juu sisi ni tuko na hiyo utaalamu wa kujua hii nyumba ukianza itachukua miaka 10. Na hiyo miaka 10 itakuwa imechukua na pengine haitaisha. Hiyo ndio shida mingi kwa counties. Pia uadilifu wa pesa mahali unapata project kwa kitabu imeandikwa ilikula hii pesa, lakini governor na maafisa wa county kama waziri hawana hiyo uwezo wa kuangalia BQ tender documents waone. Hiyo ndio usaidizi tunataka kuwapelekea kwa county, kuwasaidia.
ambao mnaweza kuwapatia. Naam, asante sana. Waziri Gatuna, sijui kama hilo ni jambo la busara. Kaunti ya Murang'a kwa mfano ni kaunti ambayo imepakana na kaunti ya Kiambu, imepakana na kaunti ya Nyeri, na kuna vitu ambavyo ni muundo msingi. Najua saa nyingine kuna ushindani katika manifesto. Gavana kama alivyosema Bwana Kang'au ni kwamba gavana kwa njia moja au nyingine ataka ajenge ama aweke kitu ambacho si kwamba kitamnufaisha lakini kitamsifu yeye kwa kuwa alitekeleza jambo fulani. Lakini unahisi kwamba katika masuala ya mipangilio na muundo msingi kuna uwezo ama kuna nafasi au mwanya ambapo kaunti zinaweza kushirikiana kuweza kusema kwamba tutekeleze mradi fulani katika mpaka fulani ambao utasaidia jamii hii na jamii hii, basi na sisi kushika mradi fulani tu peke yetu. Unaona, kwa mfano kuna kaunti ambazo baada ya kuingia tu serikalini magavana wakaanza kujenga viwanja vya michezo na utakuta kuna kaunti ambazo hazina talanta za vijana au, na sisemi kwamba hawawezi kutokea siku za usoni, lakini utakuta kwamba halikuwa jambo lenye umuhimu kwa wakati huo, labda baadaye. Ndio nataka tuzungumzie masuala kama hayo. Kuna miradi ambayo mnahisi inaweza kusaidia mipangilio ya miji wakati mmeshikana kama kaunti?
Asante sana kwa wazo hilo, na ni wazo ambalo tumelichukulia kwa uzito katika Murang'a County. Ningependa kusema kuwa Gavana Irungu Kang'ata wakati baada ya kuingia kuna council ilitengezwa ambayo inaitwa Council of Economic Forums, na council hiyo ambayo iko na bila wanasiasa ama ambao tuko katika county saizi, iko na wafanyibiashara ambao wana taaluma tofauti tofauti, wameweza kuwa na experience nyingi tofauti. Sababu ya kuwaleta hao katika county ni kukuja kuangalia ile miradi ambayo tuko nayo, ile mipango ambayo tuko nao, na kuangalia kama tunaweza kufanya vitu tofauti. Kwa hivyo ni jambo la maana sana kuweza kuwa na watu ambao wanaweza kuja na kuwasiliana nao, kama vile architect anavyosema hapa. Mahali pa kuweza kushikana, hilo ni jambo ambalo pia tumelianza. Kuna shirika ambalo tumeshikana 10 counties round Central, inaitwa Central Region Economic Bloc, na mara kwa mara tunakuwa na mikutano ya pamoja, tunatafuta katika area hii ambayo tuko nayo ni jambo gani ambalo mnaweza fanya kama county moja ambalo wengine wataweza kufaidika zaidi.
Katika eneo la Mlima Kenya.
Kwa hivyo ni wazo la muhimu sana na linafanya kuwa kunakuwa na capital inaweza kutumika vizuri zaidi badala ya kuwa na hospitali mbili za referral kwa kaunti moja na nyingine. Kunakuwa na moja ambayo iko karibu na au members wote wanaweza kusaidia iweze kuweza kupata wekezaji na inasaidia wote. Kwa hivyo ni jambo la maana sana na ni kwa muda kila baada ya miezi mitatu napatana. Kwa saizi mikutano ya mwisho ilikuwa tulienda tukapatana tukiwa kaunti zote, na kila kaunti iliweza kuchukua sekta moja ambayo wangeweza kufuatilia na kaunti zingine zote zinawashikilia. Kwa hivyo ni jambo la maana na tumeshaanza lianza.
Asante sana. Tunakwenda mapumzikoni kidogo, alafu tukirejea tu nipate kauli zenu za mwisho mwisho kwa dakika chache tu, alafu tuelekee katika kaunti ya Homa Bay baadaye kuweza kusikiza yanayojiri katika kongamano la kimataifa la uwekezaji. Tunapumzika kidogo, nitakuarifu baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele leo saa 7 mchana.